Se baba, huko tunakoelekea huko ni kubaya, kwa sababu tuna huyu msanii wetu anajiita Harmonize, ni msanii mkubwa sana Tanzania,
Namfahamu sana, wala sio kwamba anajiita ndivyo alivyo.
na nahisi kama wewe umemfahamu, mpaka watoto wadogo wa miaka 2 wanamfahamu Harmonize.
Na wewe bwana unazidi miwili ehe.
Ninachokwambia ndo hicho, ni msanii maarufu mwenye jina Tanzania na hisi na nchi jirani, ni msanii mkubwa sana ya, kwa sababu kitu ambacho atakachokifanya wale wote wanaomfahamu, kuna wengine watamuiga, kuna wengine hawatamuiga, lakini wengi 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 lazima watamuiga.
Hata kusema
Sio, nielewa? Alikuja na mfumo wa kuvaa sketi kama sketi, si tulimwacha tukasema ah, huyu amevaa sketi labda ndo ameamua nitoke vipi. Unaona, akiwa kwenye nyimbo zake, akiwa anaimba nyimbo zake anavaa sketi, tukakubaliana naye.
Ehe, ni mbinu zao. Good. Mimi sijabahatika kumuona si unajua kijijini.
Ah, fuatilia TV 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 TV, nenda huo unaangalia TV.
Ehe. Ehe. Mhm.
Lakini cha kushangaza zaidi, huyu Harmonize sasa amezidi, kazidi kazidi kazidi.
Hey. Uchi sasa eh?
Sio uchi, afadhali ingekuwa ni uchi, tungesema au si mwanadamu tumeshavizoea, lakini ikafika mahala
Eh. Mm.
kaanza kumkufuru mpaka Mungu sasa kupitia nyimbo zake.
Eh.
Unaona, leo hii Mungu kama Mungu anamuita, anamfananisha na mwanamke, kama Mungu ni mwanamke ha?
Mm. Eh. Mm.
Si ni nini mwanamke Mungu hivi kweli kweli?
Mm. Mm.
Kuna wimbo wake katoa hapa juzi juzi, nahisi hauna hata wiki 2 ha? Mungu ni mwanamke.
Wewe ulishausikia lakini.
Nimeusikia, niliposikia tu kipengele Mungu, yani Mungu anafananishwa na mwanamke, wakati mwanamke tu anasema ni chombo dhaifu.
Mm. Eh.
Oh, Mungu wetu ni dhaifu. Ah, niliumia sana, sikutaka hata kuendelea kusikiliza ujue, sikutaka hata kuendelea kusikiliza.
Mm. Mm.
Unaona? Sasa hivi huoni kama akiendelea hivyo anaweza akaeneza hii hali mpaka dunia nzima? Na kama vipi wasipomkemea sasa? Yaani mtu mmoja mmoja akamkemea, unadhani hii
Ah, hebu subiri, hebu subiri, hebu subiri. Mimi sijakataa kumkemea, lakini sio kumlazimisha. Mimi sijakataa huko kote, mbona rudia yale tuliyoyaongea. Mimi sijakataa kumkemea, lakini ninachokikataa ni kumlazimisha mtu. Haya mambo ya Mungu bwana we hayana nini? Hayana ulazima. Mambo ya Mungu wetu, manabii wote, mamia ya manabii, hakuna nabii aliyelazimisha, na wala hakuna andiko la Mungu linalosema kwamba muwalazimishe watu kunitii. Maandiko yanasema kumtii Mungu ni hiari ya wewe mwenyewe. Maandiko mengi tu, na wewe unajua huwa sirudi, labda itafika kipindi tutaanza kuyatafuta. Ndani ya Qur'ani Biblia inasema kabisa, Qur'ani inasema kabisa kwamba kama kungekuwa ni kulazimisha, Mungu angewalazimisha watu kunitii. Qur'ani. Sasa nyie inakuwaje eti litaenea kote? Basi kama nyie hamwezi kuhubiri, mwacheni yeye ahubiri, lakini mimi nakwambia sisi kama sisi wahubiri wa Injili, yeye aendelee tu.
Lakini mzee wangu ni sawa, unamsapoti.
Mm.
Mimi naona sasa mpaka hapo ulipo umeegamia kwa Harmonize, lakini hiki anachokifanya nahisi sio kizuri, hata misikitini huko unakopasema sio kizuri, hata huko makanisani unakopasema sio swala zuri. Ukumbuke kuna watu wanamtumikia huyu anayemfananisha na mwanamke, sawa?
Mm.
Hem, jiulize, ukienda katika nchi zetu, nchi hizi nchi
Hicho chombo dhaifu uje urudi siku nyingine.
nchi hizi, hebu niache.
Ehe, nchi za wenzetu wetu.
Ukienda katika nchi jirani hizi au mataifa mengine haya, hasa haya mataifa ya Warabuni haya mataifa ya Warabuni, sijui Warabuni ni wapi huko.
Mm. Mm. Ah, nilifikiri Kenya na Uganda.
Ah, Warabuni huko Pakistani, wapi huko, wapi huko, ndugu yangu, sawa. Ukienda kule huwezi ukakutana na haya makundi tuseme hawa watu wanaojiita mateja, sawa.
Tunawaita mateja eh.
Ukienda huko Warabuni huwezi ukakutana na hawa watu wanaojiita watu wa madanguro wanaojiuza, sawa.
Eh, eh, eh.
Ukienda huko kwetu Warabuni huko huwezi ukakutana na watu hawa wanaojiita wavuta si sigara, bangi, si uchafu chafu gani, yani kwa ujumla wadudu wote hao, wadudu wote hao huwezi ukaenda ukakutana nao kule na hawawezi wakafanya, hawawezi wakavuta hadharani, Hawawezi wakafanya kujiuza hadharani, hawawezi wakafanya vitu vya kijinga kijinga na kuvuta bangi hadharani.
Mm. Walevi.
Mtu anakaba hadharani, Warabuni, ushamaliza unapigwa na risasi. Unaona?
Hawawezi wala hawawezi.
Hawawezi kufanya upumbavu. Sasa hata huko hebu tuangalie jinsi gani sasa tunaweza tukazuia basi. Haiwezekani tu mtu sawa anajulikana ni mtu mkubwa maarufu ana
Hebu subiri, hebu subiri, usiyachanganye haya mambo. Unaona? Hiyo tunasema maadili. Unaona? Wenzetu sheria kali, risasi nje nje, kunyongwa nje nje. Nakumbuka hata mtoto wa mfalme mmoja, mpaka yule mfalme mwenye nchi akasemaje, sasa pombe marufuku. Unajua wengine mnachukulia juu juu. Yaani yeye aliona kunywa pombe hadharani ye. Sasa akamwona mlevi mmoja, mtoto wa rais kwa huku, lakini kule ni mtoto wa mfalme. Akamuona mlevi anapewa na pepesuka pepesuka kalewa. Yule mtoto wa mfalme alimshuti risasi. Kafa pale pale. Yani kule hizo sasa umeingiza vitu vingine. Alikufa pale pale, halafu bahati mbaya kaua li mtu ambalo sio lenyeji la nchi hiyo. Yale mataifa yakaja juu. Mimi ni kwenye chanzo cha habari nilichokuwa nasoma, aliadhibiwa. Sikujua adhabu gani. Na alipoadhibiwa baba yake naye akang'aka, sasa huyu kwa sababu ya haya mapombe marufuku kwenye nchi yangu, nchi za kifalme. Mimi sijakataa, hayo ni maadili ya nchi na nchi na nchi na nchi. Sasa mimi narudi hivi, hili la Harmonize haliko kwenye nani, yani ukishataja hayo umeshavuka utaratibu wa Mungu. Hayo sio mambo ya kimungu, hayo ni mambo ya kidunia. Mimi sikatai na waunga mkono kweli, upumbavu pumbavu huu ndugu zetu walishaharibika kule, hakuna sawa, lakini hayo sio ya kimungu, hayo ni ya kidunia. Sasa sisi tunaongelea mambo ya kimungu. Mambo ya kimungu hayana shuruti, hayana nini, yani ni yeye Mungu anaangaliaga moyo wa mtu, sio kwamba umshurutishe. Ingekuwa hivyo bwana, mama, mimi ningekuwa mstari wa kwanza.
Ko mzee hiki anachokifanya Harmonize kuvaa sketi leo sasa kutoka kwenye kuvaa sketi kumkufuru Mungu.
Kwanza wangemwanziaga huko huko, ni kinyume kabisa na Qur'ani wala Biblia, kinyume kabisa.
Yaani uko tayari kumwacha na kumuona anaendelea kufanya hicho kitu anachokifanya?
Sheria ya nchi zetu bwana haziko hivyo. Mimi sio kwamba niko tayari napendezwa, lakini ni maadili ya mamichezo huko nchi ilishaona kwamba haya ni maadili ya kimichezo wala haina shida.
Sasa kwa nini hata mama yetu sasa Samia asiweke kikomo sasa cha haya mambo kwamba hebu msanii ukiwa unaimba basi hebu angalia vitu hiki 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 hiki
Hata mzee wetu Magufuli alijaribu. Haya ni maadili ya kazi. Sasa hili ameliweka la kimungu, japo kweli kazidi, lakini ndio wazo lake. Huyu mtu alishaacha tangu zamani. Sasa mna msukuma sukuma wa nini? Kwa hiyo sasa na wewe huwa mwepesi wa kuchoka. Sasa kwa vile unaonekana umechoka, mimi nasema hiyo hiyo kwamba mtu hakuna popote Qur'ani, Biblia panapolazimisha mtu alazimishwe, haipo. Na haya unayoyasema wewe eti sijui wapi kule kuna raha, kuna raha sawa, lakini hayo sio mambo ya Mungu huyu tunayeongelea, hayo ni maadili tu ya kidunia. Kila nchi inakuwa na taratibu zake. Hata mimi nayapenda hayo.
Ila nikwambie mzee wangu, mimi wallahi sikufichi. Huyu angekuwa kwetu kule, angekuwa Warabuni kule, bismillah bismillah bismillah, yani neno Allahu Akbar,
Mimi nakwambia mumeshatekwa nyie, mmeshatekwa.
tungekuwa tumeshamaliza kazi. Anachokifanya jamani, ni mtu mkubwa, ni mtu mkubwa, kioo cha jamii.
Hiyo sio katika Mungu bwana.
Elimisha kulingana na ambavyo wewe umepewa haki yako na Mungu ya kuitumikia.
Tena sasa wewe unataka mimi nimekwambia kubagua haya mambo. Kuna ya Mungu na kuna ya dunia.
Mzee Mbwiga, Mzee Mbwiga,
Kabisa nakwambia. Hayo unayosema wewe ni ya Mungu, ni ya dunia, dunia tu, wala Mungu hayo.
ukumbuke una watoto wana miaka 0, 1, 2, 3 wanakuja huku uliko. Wewe umekulia katika maadili mema. Bahati nzuri umesema kwa Mzee Nyerere maadili mema, kwa Mkapa maadili mema.
Unaona unavyoyachanganya sasa. Tunaongelea habari za kimungu, sio dunia hii.
Ipo siku utanikumbuka baba. Mimi nakwambiaga ipo siku utanikumbuka. Hata yule baba alisema sasa hivi si mnamkumbuka nyie?
Haya bwana. Sana tu sana.
Hakusema.
Yaani sana tena kama mimi.
Mnamkumbuka?
Sana nakwambia.
Sema tu sana baba. Najua hujui.